Afisa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Geita Gold yenye maskani yake mkoani Geita, ndugu Samuel Dida amesema hatima ya mshambuliaji wao George Mpole ni kuendelea kusalia katika klabu hiyo baada ya mshambuliaji huyo kuonekana kuwiwa kucheza soka la kulipwa nje ya nchi. Akizungumza mara baada ya kukutana na waandishi wa habari, afisa habari mawasiliano Geita Gold amesema mpaka sasa hawajapata ofa yoyote kutoka moja ya vilabu vikubwa hapa nchini, huku akisema mchezaji huyo yuko huru kuzungumza na klabu yoyote licha ya kuwepo kwa uvumi unaoendelea wa mshambuliaji huyo kuhusishwa na vilabu mbalimbali vya hapa nyumbani. Katika hatua nyingine, Dida amesema kwa sasa klabu hiyo itaachana na wachezaji 6 huku wengine wakipelekwa kwa mkopo katika vilabu vya hapa nyumbani na kubainisha kufanya usajili wa wachezaji wawili kutoka Kameruni pamoja na Kongo. Hii ni Ayo TV na Millard Ayo kutokea mkoani Geita, na mimi ni Baraka Furujensi.
George Mpole tuko naye kwenye mazungumzo ya mwisho kusalia ndani ya kikosi chetu cha Geita Gold, kwa sababu ni mchezaji ambaye tunamaliza naye mkataba, lakini tuko naye kwa maana ya kuangalia namna ambavyo anaweza kuendelea kuitumikia klabu yetu. Ni mchezaji ambaye ametupa mafanikio kama club, lakini pia anafurahia maisha ya Geita Gold. Kwa hiyo hatuna imani kwamba anaweza kuondoka, na hatujapata ofa yote ambayo iko released tayari, na hii inaweza ikawa kwa sababu ya aina ya mikataba na release letters zinavyokuwa zinatolewa kwa wachezaji. Mchezaji anaweza kafanya mazungumzo na club kulingana na aina ya mkataba wake unavyotaka, sio? Kwa George yuko huru, anaweza kufanya mazungumzo na club nyingine anayotaka kulingana na matakwa yake yeye pamoja na watu wake wanaomsimamia. Lakini kama club pia tunazungumza naye kuona namna gani anaweza kusalia, japo mazungumzo yetu yanakwenda vizuri na yeye ametuhakikishia hapa ni nyumbani kwao, hapa ni nyumbani kwake, muda wote anaweza kuwepo na tutaendelea kuishi naye, kwa sababu matamanio yake ilikuwa ni kuanza kucheza nje ya nchi. Hiyo ndio kwa matamanio ya kwanza ya George, lakini si kwa hapa ndani. Kama kwa hapa ndani basi Geita Gold pekee. Kwa tunaamini hatuko naye vibaya, linaweza kutokea jambo lolote hapo katikati, kwa sababu huu ni mpira, lakini matumaini George Mpole ataendelea kusalia ndani ya klabu ya Geita Gold. Kwa hiyo mashabiki wala wasijali, tuko kwenye hatua nzuri. Kwenye issue za usajili tumepokea mapendekezo ya technical bench, kwa maana benchi la ufundi, kuangalia nani anaingia, nani anatoka, na tunafanya kulingana na matakwa ya technical bench. Walituambia tuangalie namna ya uwezekano wa kuongeza mshambuliaji mmoja, tuongeze kiungo wa juu, tuongeze fullback ya kulia na kushoto, lakini pia center back wawili ambao wataongeza nguvu kwenye kikosi. Tunafanyia kazi hivyo. Kwa hiyo tumepata tayari saini kama wachezaji watano ambao wanne ni wazawa, wawili wataongezeka ambao si wazawa, kwa maana raia wa kigeni. Tunatarajia huenda toka tuna striker kutoka nje ya nchi, kwa maana ya anaweza akatoka Kameruni ama Kenya. Kati ya hawa wawili bado tuko nao kwenye kuangalia nani atatufaa zaidi, lakini center back tayari tumeshapata raia kutoka Kongo, tutajumuika naye pia, na wengine ni wa hapa hapa nyumbani. Sasa kwa nini hatujaweka wazi kidogo? Kwa sababu kuna vitu vya kisheria ambavyo tunataka vimalizike alafu wawe huru, kwa sababu pia kwenye aina ya usajili inategemea unamsajili mchezaji katika status ipi. Kanuni inaweza kukuruhusu kuzungumza naye, lakini usajili ni jambo jingine. Lakini wote hawa wako kwenye mpango na 85% mikakati imekamilika. Kwenye nani anaondoka, nani anabaki, pia kwa mujibu wa orodha ambayo imekuja mezani kwenye utendaji kutoka technical bench, tutaachana na wachezaji kama 6 hivi ambao wataondoka. Wengine wamemaliza mkataba, wengine tutawalazimika kupeleka kwa mkopo kucheza katika vilabu vingine. Sasa taratibu zinazoendelea sasa hivi ni kujiridhisha na hiki ambacho tunataka kukifanya, ikiwa ni pamoja na mipango ya wale ambao tunataka kuanza tuwatafutie timu hizo za mkopo, kwa sababu kanuni inatutaka hivyo. Baada ya hapo watakapokuwa wamekamilisha mchakato tutawaruhusu wataondoka, ila wale 6 ambao mikataba yao imemalizika pia tunawawekea katika orodha ile na tunaangalia namna gani wa release. Kwa hiyo ndani ya siku hizi mbili ambazo tayari kamati itakuwa ishaamua, tutawaweka wazi kupitia taarifa zetu rasmi za club kwamba fulani ataondoka, huyu tumemaliza naye mkataba, tuondoka tayari, taratibu hizo zitakuwa zimekamilika. Ila kwa sasa ninaweza kusema hilo. Timu itarejea kambini, tunatarajia inaweza ikawa ni kati ya tarehe 20. Wachezaji wote watakuwa wamewasili, hata wale ambao ni wageni tulioingiza kikosini wanaweza wakawa wamewasili.
Na kati ya tarehe 22 mpaka 25 timu inaweza kuondoka kwenda kempu kwa maana ya maandalizi kwa ajili ya pre-season. Tunatarajia pengine inaweza kawa ni nje ya nchi ama ndani ya nchi, lakini ndani ya nchi kwa asilimia ndogo sana, kutokana kama kutatokea sababu ambazo zinatufanya sisi tubaki hapa, lakini mpaka dakika hii tunaweza tukawa tuna nchi mbili tumezitarget kwa ajili ya wachezaji wetu kwenda kupata exposure. Inaweza ikawa ni Afrika Kusini kwa maana South Africa, ama inaweza ikawa Burundi. Kwa hiyo tunatarajia kati ya hizi nchi mbili zinaweza wachezaji wetu wakaenda huko.